Yaani katika watu ambao nimekuwa disappointed sana
Mm? Mm, mm,
Niffer, kwa sababu unajua
mm. Lakini una nakumbuka kama ana vitu matukio, nakumbuka kama kuna siku za nyuma waziri nani alitoa taarifa kama alikuwa sio ndio huyu?
ana matukio mengi sana. Alikuwa alichangisha michango, ndio huyo huyo anagombana sana na wenzake.
Si ndio huyu? Yeah. Kule kwetu unasema ukichamba sana utatoa mavi.
Ukichapa sana unatoa mavi kweli.
Unatoa mavi. Mm.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.
Yebo
Yebo.
China,
Ya.
ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Ndiyo bwana. Mambo salama kabisa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Naona kuna usalama mzee.
Eh, eh, salama upo, mvua inanyesha.
Kwa hali hii usalama upo. Mvua inanyesha, usalama upo.
Dar es Salaam ni shwari, atakaye aje.
Dar es Salaam jiji la unajua maana ya Dar es Salaam, Dar es Salaam ni mji wenye amani.
Mm, mm.
Polisi Kamanda Mlilo umemsikia?
Anasemaje Mlilo?
Kasema kamdaka dada maarufu.
Nani?
Kuna dada mmoja hivi.
Mm.
Huyu dada bana alikuwa na Nandy before. Yaani Nandy ndo kamtoa. Nandy si unamjua msanii huyu Nandy?
Sasa vizuri sana na mpaka napenda nyimbo zake na hana makeke, hana baya.
Sasa bana Nandy hana baya. Nandy mke wake Billnass.
Sasa Eh, mm, mm.
Ushanielewa? Sasa huyu anaitwa Niffer.
Sawa. Ah, Niffer.
Katokea
Ah, hebu kwanza nisikilize nini kimetokea.
katoka, yani Nandy ndo alimtoa Niffer.
Sawa.
Sasa bana, kilichotokea Niffer pamoja na amekuwa maarufu, anauza product zake, sio product sio zake, lakini anauza bidhaa ambazo ni vipodozi, ana saluni, anauza nguo, vitu vingi sana anauza vyake.
Mm, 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 mm. Tufanye vyake. Eh, eh, eh.
Anafanya biashara kwa amani kabisa. Nchi hii hakuna mtu anambuguzi bana.
Mm, mm, mm,
Sasa kajiingiza kwenye mambo haya ya maandamano.
mm. Tuhuma hizo.
Aha. Bwana anatuhumiwa hiyo, kwa hiyo amekamatwa.
Mm,
Amekamatwa, watu wakafikiri kwamba ametekwa. Si unajua nini mambo ya kutekana ndio yako kwenye headline.
mm, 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 mm,
Wakatoka katekwa dukani kwake na watu wasiojulikana.
mm, mm,
Sasa Mlilo akalinyoosha, asema sisi tunaye tumemkamata na tumemkamata.
mm. Hapana, tunaye, tunatamba naye. Wake tunaye na tunatamba naye.
Ngoja kwanza nikuongeze. Ngoja kwanza nikuongeze kidogo.
Ah, joto lakini bwana.
Joto.
Eh.
Joto kali. Tunaona mimi mwenyewe na sweat kidogo hapo.
Mm, mm.
Sasa bana
Mhm.
ameshikiliwa na polisi kwamba anajihusisha na kuhamasisha maandamano ya tarehe 29.
Mm. Mm. Ah, kama namuona vile.
Yaani alafu unajua mimi sikutegemea kwa sababu unajua mimi namuona Niffer kama vile yeye unajua wafanyabiashara wengi hawataki shida. Yaani akili za wafanyabiashara
Na ndio maana unajua, ndio maana mimi niko hapa. Sitaki shida kwa sababu mimi napambana. Sasa tena tukianza kukimbizana kimbizana.
yani sikiliza, yani katika watu ambao nimekuwa disappointed sana
Mm? Mm, mm,
Niffer, kwa sababu unajua
mm. Lakini una nakumbuka kama ana vitu matukio, nakumbuka kama kuna siku za nyuma waziri nani alitoa taarifa kama alikuwa sio ndio huyu?
ana matukio mengi sana. Alikuwa alichangisha michango, ndio huyo huyo anagombana sana na wenzake.
Si ndio huyu? Yeah. Kule kwetu unasema ukichamba sana utatoa mavi.
Ukichamba sana unatoa mavi kweli.
Unatoa mavi. Mm.
Sasa kachamba sana.
Mtu alompa maisha mbona hayuko hivyo? Yaani wewe sasa unajua unataka umeona?
Mtu
Unajua sijui nisemeje, hawa wafanyakazi hawa wako hivyo. Yaani anataka kumzidi hata yule alompa ujanja, ambapo yule ndio alitakiwa awe role model wake kwamba mbona Nandy hayuko hivi?
yule ambaye walimpeleka
Huyu alionipa maisha na huyu ana maisha mazuri kuliko mimi.
hayuko.
Umeona? Mbona hayuko hivi? Kwa nini mimi? Yaani angejifunza hapo tu.
Hata kama ukipata maisha mazuri Kumzidi yeye, lakini angali yule
Kumzidi yeye. Lakini kioo chako mwangalie yule alokupa maisha. Mbona hana misukosuko?
Sasa bana, kilichotokea kwamba amejiingiza polisi Mlilo, nimemsikia Mlilo anaongea
Kwamba tunaye.
kwamba tunaye
Kwa hiyo taratibu zinafanyika kupelekwa mahakamani.
mahakamani, ndo kwamba
Hiyo uchaguzi mpaka uishe.
hiyo andamani tena kama ndo alikuwa na plan.
Tusubiri kwanza. Sasa kama alikuwa na mipango yake ndo kashafeli. Na watafeli wengi mimi nakwambia. Unajua mimi nawaambia watu jamani, polisi hawaekti, wako kazini. Unajua watu wanachukulia poa hivi, wanaona watu wamepoa tu wanapita na magari yao nini nini. Basi unajua polisi wale wanapita na magari tu. Kumbe polisi wako wengi mtaani, wale wanaopita na magari wachache. Kwa hiyo kwa mtu akulopoka lopoka nini, umeona? Ndio maana mimi hata mtu akiniuliza vipi maandamano, naambia mimi sijui kama kuna maandamano.
Unamwambia mimi si kuna kupiga kura tu.
Mimi nachojua tarehe 29 kuna maana mtu anaweza akaja tu hata kuingize mkenge na wewe angalau muonekane mko wengi. Naambia baba, mimi maandamano siyajui. Mimi nachojua tarehe 29 kuna kupiga kura. Umeona? Twende tukapige kura. Umeona bwana?
Unajua imekuwa kama utani siku hizi maandamano tena imekuwa, unajua kuna watu wengi kuna dogo mmoja hivi anauliza ati kuna mtu kaja pale kama suti nini hapo na naambia tena tu utakuwepo. Mimi naambia aka.
Sasa unajua sana shida Watanzania wale, Watanzania mimi ndio maana nawapenda sana.
Mange Kimambi ana kazi.
Unajua umegeuza hii kama comedy. Nimeona katuni moja eti jamaa kachonga majeneza mlima huu. Hapo eti kajiwekea alama ya kuuliza hili dili litatiki kweli?
Kuna date.
Yaani kila mtu anafikisha message yake.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.
Kwa hiyo bana, kwa kifupi, yule dada yetu amekamatwa, tunatakiwa tumuone huruma.
Twende bana, tuendelee.
Umeona? Umeona? Mimi nasema kabisa polisi hawamuonei mtu. Umeona? Ila wewe ukijizimisha data na wao wanajizimisha data vile vile.
Watakuwashia wifi.
Watakuachia, watakuachia. Wewe si unazima. Wao wanakuachia sasa.
Wanakuwashia wifi.
Umeona? Ndio huyo dada yetu. Wewe unafanya biashara nzuri, unapata pesa. Sasa wewe serikalini unadai nini sasa kwa mfano? Kwa mfano sasa tumchukulie Nifa anaulizwa sasa.
Nini?
Wewe unataka nini?
Kwa sababu unajua ni anafanya biashara yake vizuri.
Kama unafanya biashara kodi kubwa, nenda TRA. Kaa na maafisa wa kupigia hesabu zako vizuri. Unataka nini tena?
Hafu hana washauri.
Ushabiki tu. Kwani unafikiri ushauri hamna? Ushauri si kama sisi kina namba namba hapa. Sisi tunataka ushauri gani tena?
Anataka ushauri gani? Angalie tu tumshauri.
Tunakupa mpaka tahadhari bana, Leo si nimekuonyesha gari kikojozi. Umeliona lile?
Nimeliona.
Umeliona lile? Sasa lile ndo gari kikojozi.
Nimeliona limepita Kinondoni live, nimeliona.
Si wewe alipopita na moto lile.
Ai, nimeliona. Nimeliona.
Sasa pale anachukua mazoezi pale. Maana unajua wakati mwingine kuna polisi wengine wapi wameingia
Ai, ila polisi naona kama vile wanafanya too much,
Sio too much. Wewe si unataka?
Too much bana.
Si unakumbuka wimbo mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Nikataka.
Sasa wewe utake tu.
I see. Nimeliona bana nikasema hii kweli hii ndio, yani ndio iko hivi.
Sasa ile ndo gari kikojozi lile. Sasa aliko moja lile.
Ndiye ile.
Alafu nimeona kama linaenda Nungwi lile.
Siakuelewa Nungwi. Sasa bana, kwenye hali hii hapa tunaona mtu maarufu kama Hanifa ambaye ana almost kila kitu, maisha yake yako almost to middle class, lakini ana magari la kifahari, ana nyumba, ana biashara inaenda vizuri.
Kila kitu. Na magari ya kifahari. Unataka nini? Ndio maana akasema kwetu tuna msemo ukichamba sana unatafuta kunyamaa vitu.
Unatoka na kinyesi.
Sasa yeye kachamba sana.
Unaona kabisa kwenye katika hawa wafanyabiashara wengine na wenyewe inawezekana chini chini, kwa sababu according to Kamanda Mlilo anasema wako wengi, anasema
Watakamatwa.
wako wengi.
Watu sio wako kazini. Unajua watu kazi, unajua wiki iliyopita ile mimi si nimeondokea hapa kazini nilipoenda mkoani, nilikuja na gari mpaka hapa, nikampigia simu mdogo wangu.
Bwana njoo uchukue gari uirudishe nyumbani, mimi sirudi nyumbani leo. Unajua vijana tena. Kachukua gari akawa anapiga misele. Umeona? Piga misele, piga misele, wese limekata. Umeona? Mchukue kidumu nikajaze wese.
Ila bana madogo na yenyewe.
Kila sheli anayokwenda mbaya, we ondoka na kidumu chako.
Hawataki kuuza mafuta kwenye kidumu.
Sio hawataki, marufuku kuuza mafuta kwenye kidumu. Nyinyi si mnataka mchome petrol station? Si mnataka mchome vituo vya polisi? Sasa kwanza tunaanza kwamba mtu aje na gari lake hapo ndio mpime mafuta. Mtu akija na kidumu marufuku.
Hakuna
Kaenda sheli 5.
True, wana nani?
Ilibidi sasa amjazie mtu mafuta kwenye gari. Umeona? Alafu aende pembeni. Ndio akachomoe sijui nini mbele kule nini nini ndio chui.
Ndio kutoka kwenye gari lake
Na akamwachia lita 2 nzima.
Komesha.
Watu wako kazini sehemu zote nani muhimu Nyeti washazidhibiti mpaka kwenye mafuta unakotaka wewe kwenda kuchukua mafuta ukamwagie petrol station.
Nyeti zile. Uende ukachome.
Sasa wewe unaona hali kama hii bado tena unaleta masiara. Mimi wakati mwingine naogopa hata kuongea, yaani mdomo unakotena na ufunua kwa ajili ya kula tu. Umeona? Lakini ukija vipi mtu akiambia bana vipi sasa ba siasa vipi kupiga kura?
Ndio Achana na mambo hayo.
Kura siri ya mtu. Umeona? Mimi najua naenda kumchagua nani.
Lakini lakini jana amesema Minja.
Umeona? Wewe bwana tuendelee. Nikamwambia bwana tusiendelee.
Tuache hapo hapo.
Tuishi hapa hapa tusubiri kupiga kura. Tusikilize wapiga wa nani wana. Maana sasa hujui unaongea na nani?
Ni kweli.
Pengine mtu katoa hebu bwana kamchunguze China bwana, haya anayosema ya kweli. Au naye ndio wale wale.
Wale wale.
Mimi bwana mkweli, si act. Mimi naogopa maandamano. Umeona? Mimi nauthamini mwili wangu, naithamini familia yangu.
Sio.
Itokee tu bahati mbaya. Lakini kwa kweli mtu anayocheza na serikali, narudia tena, hana tofauti na mtu anayochezea petroli kwenye pipa, anayochezea fataki kwenye pipa la petroli.
Yaani itokee Kwenye pipa la petroli.
Yaani wewe ukicheza na serikali, yaani wewe unawasha fataki kwenye pipa la petroli, litakulipukia tu.
Unaposema kama itokee tu bahati mbaya, ni kama umenikumbusha msemo wa Uncle K. Anasema kwamba labda mambo yaharibike sana.
Mambo yaharibike sana.
Ila K. Sasa kiukweli kwa sasa hivi tuko kwenye hatari, tuko kwenye No, yani Na tunasema hivi, tuko kwenye hatari, tujitahadharishe yale tunayoyazungumza.
Hatuko kwenye hatari. hatari utaitengeneza wewe mwenyewe.
Kwa sababu gani?
Wewe ukiwa mnafiki Kwenye public unaongea mengine, hapo kumbe kuna mambo yako ya chini chini unaendelea nayo.
Na wanakuona tu. Wanaona.
Wanajua.
Wanajua.
Sio na wana watu wao. Sio wanatafuta sosi.
Halafu Kuna mara ya mwisho nimeona kwenye aliposti kwenye Instagram yake kuna clip moja hivi. Unajua kuna misemo ya mama. Kuna moja hivi amesema sijui hakuna cha nywinywinywi wala nywinywinywi. Sasa kuna watu wamemtengenezea mama ile kama ngoma fulani hivi, kama wameenda kama house au kama vile mapiano fulani hivi. Sasa nimemuona akaposti alafu anaicheza ile ngoma. Wala nywinywinywi wala ni nini sijui ni kitu kama hicho. Nikasema huyu Niffer anam, nikasijajua kama deep down kumbe yani kwamba yeye yuko kumbe yuko nikajua idea inanipa kwamba okay, maybe anamsupport mama, maybe she's like kumbe ana idea yake tofauti, yani ilikuwa ni tofauti kutokana
Anafikisha message kwa watu wake. Basi message imefika.
Message imefika.
Imefika kwa watu wake na imefika polisi.
Na imefika polisi. Sasa kwa hiyo ndio hicho kilichomtokea bana. Wameenda kumchomoa pale kwenye biashara yake.
Sasa kuna biashara hapo.
Hapo tena da.
Utaanza mambo ya upekuzi, bana twende tukapekue, pengine kuna vilipuzi pale. Pengine wewe ndio una mfuko wa nani wa kulipua visima vya mafuta nini. Mpaka uje kuonekana wewe huna hatia. Ushapoteza mambo chungu mzima kwa mambo ya kipumbavu tu ambayo hayana kichwa wala miguu.
Halafu
Alafu mtu kama Niffer, unajua wenzetu hawa wasanii hawa wanabebwa sana na serikali. Mimi mpaka wakati mwingine naonaga wivu, sasa mama ina maana sisi nao kwa tuone tunatengeneza ajira.
Sana. Mi bana kikweli wasanii wanabebwa sana sana.
Mimi nitegemee yeye ndio angekuwa mstari wa mbele kumbeba mama.
Wanabebwa sana. Yaani sana. Mimi
Kipindi cha kampeni, Kipindi ambacho sio cha kampeni, wasanii wanabebwa sana.
Alafu wanapendwa. Mbona serikali inawapenda sana
Nani hawa wasanii wa filamu wamepewa mikopo? Yaani ile kama ile unaona kama wamepewa zawadi tu.
Sio filamu tu, wanamuziki na wenyewe. Yaani wasanii wa filamu, wanamuziki.
Mimi nitegemea wao sasa ndio wangekuwa kipaumbele kumpambana na mama. Tena wewe ndio unatengeneza nani?
Bana, sasa unajua kwa sasa hivi tu vijana. Na nimeona kuna ile kampeni kwamba jamani tuache mambo haya, tuyaache.
Hayana maana.
Twende na amani. Wasanii wengine wanajitahidi sana kuposti kwamba jamani sisi tuna nani, ila na pia hofu imekuwa kubwa kwa sababu yani niseme sijui kutokana na hayo magari ambayo yanayopita mtaani na nimeona yani imeanza kama vile doria ile.
Magari kikojozi.
Ni kwamba jamani, sisi tuko vizuri.
Yaani kwa kifupi sio doria, watu wanajiandaa. Huwezi kujiandaa siku ya shughuli. Hata kule kwetu kule ukiwa na ngoma ya mwanao unajiandaa mapema ili siku ya shughuli wewe kazi yako unacheza. Unajua kwa kila kitu kiko sawa. Umenielewa? Sasa wewe siku ya shughuli ndio unajiandaa, wewe mtoto utamcheza vipi? Kwa hiyo watu sio kwa wengi wao wanatisha watu, hawatishi watu. Wewe sema wanatisha, wenzao wako kazini. Ile ndio kazi yao jamani, ile ndio kazi yao polisi, usalama wa raia na mali zao. Wale wanalinda usalama wa raia na mali zao. Sasa wewe raia ukijitaka usiwe salama, utakutana nao. Lakini wao jukumu lao kukulinda. Iwe uchaguzi, iwe hakuna uchaguzi. Kwa sasa hivi kwa kuwa kuna watu wanataka kuleta vurugu, lakini watu wema wapo.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hawa watu wema na tuwaache waumie, tutawalinda. Sasa wakati watu wema wanalindwa, wewe sasa unaleta vurugu, ndio utakutana na gari kikojozi.
Alafu mara ya mwisho alipelekwa polisi. Hiyo ishi tena ni Majaliwa mkuu, nani, waziri mkuu. Ndio alitoa hiyo amri hiyo kwamba akamatwe. Yaani alikamatwa yeye na Diva, Diva the boss. Sasa Diva anapenda sana hizi mambo ya charity na naelewa. Na yeye aliingia tu lile chocho bila unani, lakini yeye Niffer hayupo kabisa kwenye mambo ya charity. Yaani hajihusishagi kabisa kwamba, lakini kwa Diva alikuwa yeye ni mtu ambaye anapenda, kwanza ana vituo vya watoto yatima, huwa anaenda kusaidia. Kwa hiyo mi understand kwamba aliingia kuwa involved kuchangisha pesa bila kufuata utaratibu. Hiyo inaeleweka, lakini yeye kwanza amekuwa yani mtu fulani ambaye yani kama vile ana wale watu wenye wanasumbuliwa na ubongo
Afya akili.
Yani kuna yani hizi shida shida hazimwachi yani zinaendelea anaendelea kujiingiza kwenye nani?
Basi inabidi apate washauri wa saikolojia.
Apate washauri.
Wamsaidie. Vinginevyo ataenda jela.
Na hii
Kwa sababu wewe mpaka uje kuonekana una afya ya akili tayari ushaumia. Kwa hiyo wazazi kama wapo,
Mi nahisi kama akifanikiwa kutoka ili huenda afanye check up, imcheki kwa sababu
Familia imcheki kwanza, yuko salama. Kwa sababu haiwezekani wewe una pesa na nini afu tena unajiingiza kwenye mambo ya kipumbavu kama haya. Mimi nasema mambo ya kipumbavu.
Alafu yani you never yani namuona kama vile
Mambo hayo wanaingia watu waliofeli maisha, mtu kashakata tamaa.
anasema nothing to lose.
Wewe una kila kitu bana, Mungu amekujalia bado unaingia kwenye mambo ya kipumbavu haya.
Tufanye nini sasa hivi? Kwa mfano sasa hivi wimbi hili imebaki siku moja tu.
Cha kufanya wito wetu ule ule, watu wa namba namba. Wito wetu ule ule. Watu wako kazini, waache masiara. Umeona? Kulopoka lopoka ovyo. Umeona? Inawezekana huna hata nia mbaya. Ila unalopoka tu kutaka kufurahisha watu. Watu wako kazini. Wewe unawezekana unasema unalopoka, kumbe wenzao wanachukulia serious. Umeona? Kutokana na hali iliyopo sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine hata hizi ndimi zetu hizi tuongee maneno mazuri. Tuhamasishane tukapige kula. Ukishindwa kabisa pumzika nyumbani, usitafute balaa lingine. Watu tutakuchagulia sisi tunaoenda kupiga kula.
Tutakuchagulia.
Tutakuchagulia. Lakini sio tena ushike jiwe ukapigana na polisi au utakuwa unatafuta balaa.
Kama kwenye nilikwambia kwamba nilienda kufanya kipindi ambacho nahamasisha kwamba kuhusu amani, kuhusu yani kusiwe na Vurugu kwenye daladala. Sasa katika swali ambalo nilikuwa nauliza, nilimuuliza jamaa mmoja hivi alikuwa kakaa yuko na mtoto wake. Nikamwambia sasa wewe ni baba mjangi tu. Nikamwambia sasa ni labda ni ungependa kiongozi wa, yani ni kiongozi mwenye design ipi kuliongoza taifa letu kwa sasa hivi? Yani akanambia oh, mimi simuoni kiongozi na kula siende kupiga kwa sababu sioni mtu akumpigia kula. Nikamwambia akanambia akaniuliza mimi wewe je? Nikamwambia sikiliza, wewe uende kupiga kula. Uone kabisa huwezi kulitendea haki taifa lako. Hujalitendea haki. Ambia hey, sasa haki sijatendea haki, mbona wenyewe hawanitendei haki? Naambia wewe tenda haki. Unaona bana?
Yeye anataka afanyiwe haki gani kwa mfano?
Alikuwa yani ni kitu ambacho ukiangalia watu unajua,
Kwa sababu haki ya kwanza, unasikia? Haki ya kwanza yuko kwenye basi, hatingishi, anaongea hatingishiki tingishiki, yuko kwenye barabara nzuri. Hiyo haki ya kwanza. Anataka haki gani nyingine?
Na mimi
Apewe hela mfukoni. Babu.
Nilimwambia nikamwambia bana, I think utakuwa hujalitendea haki taifa lako.
Atakuwa amejidhulumu.
Kwa sababu
Na asilaumu sasa, kwa sababu hujaenda kumchagua unayomtaka. Sasa wenzao wamekuchagulia wewe, sasa usilaumu.
Kweli kabisa.
Umeona? Kama unataka upate dawa hospitali, mchague, nenda kapige kula, mchague mtu kwamba huyu nikimchagua nitapata dawa hospitali. Kwa mfano sisi watu wa Mbagala tusipomchagua mama, nasema mfano, tusipomchagua mama, Mama Samia, tunalo la kujibu kwa Mungu.
Watu wa Mbagala mnalo la kumjibu.
Watu wa Mbagala Yaani Mungu atatuuliza, ehe, hamkumchagua huyu kwa sababu gani? Shehe, kutoka kuingilia madirishani
mpaka kwenye mwendo kasi
mpaka kutembea na IC. Sasa hivi watu wa Mbagala, kumbe bwana rafiki yangu mimi nijua watu wa Mbagala sio wastaarabu, wanavaa mpaka matai.
Wanavaa mpaka tai.
Sasa wamesema watu wa Mbagala kama hawajamchagua mama, nafikiri kuna la kumwambia Mwenyezi Mungu. Shehe, watu walikuwa wanaingilia madirishani.
Sasa hivi
gari linatembea, mwanamke anapanda dirishani kwenye anashika kioo hivi pop, anaingiza mwili hivi.
Afu watu wanamsukuma.
Huko ajali kwamba chupi itaonekana nini. Yuko ndani ndio anatafuta sehemu ya kukaa vizuri.
Usafiri huo.
Lakini sasa hivi watu wanakaa foleni. Sawa? Gari linakuja yani dereva anaangalia watu waliposimama. Yani dereva anabembeleza abiria. Linasimama pale nyui. Watu pole pole tuna matai yao kama panga. Pole pole.
Matai kama panga.
Pole pole. Gari linafunga mlango.
Wanaingia.
Full kiyoyozi, full muziki, full kioo.
Hakuna kufungua dile.
Nani full video.
Paka screen.
Yaani watu wa Mbagala sasa hivi wana thamani kuliko watu wa Masaki. Masaki kuna gari lenye kiyoyozi huku.
Hakuna, kwanza hakuna mwendo kasi.
Sasa watu wa Mbagala yani Mungu kibidu anasema.
Mungu kibidu.
Yaani Watu wa Mbagala sasa hivi wameonekana na thamani kuliko watu wa Masaki.
Kabidua.
Sasa mtu yuko kwenye basi ana kiyoyozi, anakula gazeti tu.
Ase.
Gari likisimama mpaka aloweka nani kama alijua rafiki yangu. Ile gari likisimama litingishiki hivi. Unaambiwa tu tuko kizuiani, abiria tunaomba ujiandae. Ndio unakunja gazeti. Sasa unataka nini sasa?
Unataka tena Kwanza watu wa Mbagala wataandamana kwa lipi?
Hivi unamnyimaje kula huyo mtu? Kwa lipi kwa mfano?
Yaani
Unaulizwa wewe unataka nini?
Au usimpigie kula.
Huyo mtu wa Masaki hana gari lenye IC. Wewe umepewa gari lina IC.
Kwa kiukweli tuko mbali. Yaani kuna vitu vingine vya kuviangalia.
Ile mibasi mimi nilikuwa naiona Katari kule. Nilikuwa naulizaga ile kweli mibasi ina IC ba ina hiyo. Watu wana IC bwana. Sasa leo yanakuja Mbagala.
South Africa sisi ndo yani kawaida tu. Nani ambayo
Ndio maana nasema mimi yale mabasi nilikuwa naiona Katari huko, falme za Kiarabu huko kwenye mafuta mengi. Leo wanakwenda Mbagala. Mungu fundi bwana.
Mungu fundi. Bana, ndugu yangu, rafiki yako anamalizia kampeni.
Nani?
Baba Levo.
Baba Levo atashinda.
Akamkaribisha na baba yake na mama yake.
Nani?
Baba yake si anasema baba yake ni Diamond Platnumz. Na mama yake Zuchu alikuwa chizi yule.
Ana akili yule.
Ana akili.
Yule ana akili sana.
Sasa yule Diamond pale akipiga show moja sikamaliza.
Akipiga show moja kamaliza.
Zuchu akipiga nyimbo yake na Diamond akipiga yake kamaliza.
Kishamaliza.
Baba Levo atashinda kwa sababu gani?
Ndo.
Nimemwangalia Zitto, Zitto ninamjua mimi sio yule.
Okay, kama kachoka fulani hivi.
Asali. Hajachoka, asali imemwelemea. Unajua asali tamu.
Asali tamu.
Asali wakati huo ilikuwa asali bado.
Sasa hivi asali imemwelemea.
Yani mimi nilikuwa na imani kubwa sana ni sasa kule mchuano utakuwa mkali, lakini nilivyoangalia kama asali hapa, asali ishafanya kazi hapo.
Kwisha. Ya chunga maneno yako haya. Chunga maneno yako haya.
Nakwambia Baba Levo kule anashinda.
Usije ukaniambia bana, oh, wasi utamchagua.
Asali bwana ishie mleva Zitto.
Sikiliza, bado Zitto ana vibe.
Zitto yule Anavaa mimi sina angalia mikutano ile.
Zitto.
Naangalia Zitto sasa anachagua mpaka maneno ya kusema. Zitto hizi zake anachagua maneno ya kusema. Yaani Zitto anamaliza kampeni hamna hata washawasha uliopiga hata mara moja.
Eh?
Wewe sio Zitto unamjua mimi. Pale kingenuka pale. Kwenye mikutano miwili mitatu.
Eh.
Ungesikia tu tunamshikilia Zitto kwa mahojiano.
Eh.
Kakinukisha.
Kakinukisha.
Sasa tunamaliza kampeni Zitto hata kutingishwa kidogo na polisi.
Ila Baba Levo naye kajipanga.
Sio kajipanga, Zitto dhaifu sasa hivi.
Lakini tusi ex-mate. Tusiangalie, tusipime maji kwa kutumia macho.
Zitto namjua. Mimi Zitto namjua. Kwenye kampeni za safari asali naona imetawala.
Eh.
Hakuna mkate mgumu kwenye chai.
Amelamba, ameshalamba sana asali.
Asali uso umeumbwa na haya.
I see. Ila kiukweli yani Baba Levo amechukua fursa ya kumtumia Diamond Platnumz vizuri sana. Unajua kamtumia Baba Levo kamtumia Diamond kuliko Babu Tale wakati anaingia kwenye ubunge wa Morogoro Kusini.
Unajua Baba Levo anajua fitina, anaijua. Uzuri wa Baba Levo fitina anaijua.
Anaijua na kwa sababu ana asili ya uongozi.
Ana asili ya uongozi.
Baba Levo na yani Babu Tale ndo nilikuwa najua kabisa, ndo nilikuwa na wish kwamba angemtumia Diamond vizuri sana. Ila alimtumia sio sana.
Yaani alikuwa na fursa kile kwa anashindwa namna kuitumia.
Yani sio
Sasa angalia huyu anajua kutumia fursa.
umeona sasa Babu Tale
Kwa hiyo na imani hata akiwa mbunge kwa staili hizi anazotumia, anaweza akaleta maendeleo kweli.
anaweza kuleta maendeleo kwa sababu atatumia ile yale wale watu wanaowajua kwamba kuleta maendeleo.
Kweli. Kwa sababu kwa mfano ndio maana nikakwambia nani Diamond ashindi kujenga dispensary ya milioni 100, 150.
Alafu anambia oya mwanangu tushushe dispensary pale. Alafu ukweli
Ambia bwana Diamond shusha la hospitali afu andika Diamond Hospital.
kwani kitu gani?
Hospitali bwana
Ni mchango wa WCB
WBC. Watu angalau watu unajua hawa matajiri unaenda unajipendekeza kwao.
WCB ndio inaitwa.
Hospital. Ina kila kitu, CT scan, sijui nini nini nini.
Sasa
Baba hivyo jamani, mmeona nimetafuta wafadhili. Unajua Diamond na mfadhili watu wanashindwa unajua watu sisi tunadharau. Yule Diamond angekuwa Ulaya yule, tungeenda kumuomba sasa bwana kuna mfadhili anakuja kutujengea hospitali hapa. Lakini sasa kwa kuwa tunamchukulia poa tu. Sasa unaiachaje fursa kama ile? Watu kama kina Alikiba unawafuata unawagasa, uso umeumbwa na haya. Bwana mzee bwana, nijengee basi hata nianzishie hata msingi basi.
Hakuna mtu alomtumia Alikiba katika hawa yani tuseme mimi nikaa nafikiri kwa sababu kama
Kwa sababu wala muziki unajua na hela. Ukijipendekeza pendekeza kwao kukupa milioni 50, milioni 100, kitu cha kawaida tu.
na hela wanazo.
Lakini hii fursa watu hawajaiona.
Sasa kwani hivi kujenga dispensary si milioni 100 ina nani?
Hasa Diamond milioni 100 inamshinda.
Sasa milioni 100
Si anajenga hata hospitali tatu pale, dispensary tatu. Kama unamwendea vizuri. Na uzuri Diamond anapenda sifa.
mimi tena mtu wa masifa yule.
Alafu kule kwao.
Kwao
Sasa mimi nakwambia Baba Levo ataitumia hiyo fursa, utaona.
Na akishinda I think watu wa Kigoma watapata maendeleo, watapata hata tuseme robo ya kile ambacho labda serikali itashindwa kupanga bajeti ambacho wana Kigoma wanakihitaji, lakini akiwa Baba Levo akiwa na Diamond, Diamond ataleta kile percentage fulani
Tuombe uhai. Eh. Mm. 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 Kama anaenda kumsupport sasa hivi atashindwa kumsupport kwenye dispenser.
eti. Na wakati siku hizi yani Baba Levo anasemaga anaendaga kuokota pale, yani hela hizi nani labda tu
Mm. Mm. Hawa wanamwambia Zuchu bana jengea dispensary moja. Zuchu atashindwa.
hawezi kushindwa.
Ndio maana mimi nawaambia watu jamaa, wale wafadhili, ila namna gani unaoendea hilo sasa swala lingine.
Labda Labda Baba Levo apewe hela alafu aende akabeti, kwa sababu na yeye yule ana shida ya kubeti yule.
Mm. Hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo. Hana shida hiyo.
Ana shida yeye anayo.
Yaani maana yake kwamba apewe hela ya hospitali afu yeye akabeti? Hawezi.
Si ugonjwa ule.
Shida njaa hiyo hana.
Ule ni ugonjwa.
Sawa kwamba kabeti apate milioni 600 ili ajenge hospitali mbili hapo.
Hapo inapigwa chini.
Hapana, hapana.
No, ajiangalie.
Hawezi kufanya hivyo. Mimi najua hawezi kufanya.
Na lakini of course lakini haiwezi kuingia kwenye akaunti yake. Itaingia kwenye akaunti ya project.
Atamwambia we Diamond atamwambia wewe nakujua wewe mcheza kama hiyo. Lete hao watu wanaotaka kukujengea nini, mimi namalizana nao. Lete hiyo kampuni.
Lete hiyo kampuni hiyo. Tulipe alafu na madawa.
Hapo wewe simamia sasa.
Wewe simamia madawa. Wewe ushafanya part yako. Sasa lete mimi nifanye part yangu.
Eh. Eh. Eh.
Bana, ndugu yangu.
Mm. Mm.
Vitu vinaenda nani na watu ndo wanamalizia malizia kampeni.
Mm. Mm.
Nadhani tuombe Mungu.
Tuwamalize kwa usalama, tuombe Mungu ajalie heri. Kusiwe na vurugu. Umeona? Watu tufanye biashara zetu kwa amani, kwa utulivu. Umeona?
Watu wasafiri.
Kama tuna madai ya msingi, tufuate taratibu. Taratibu zipo. Ukifuata taratibu polisi hakugusi.
Na ukitaka maandamano, andika kibali watu.
Umeona? Ndio maana tunasema fuata utaratibu. Maandamano ni haki ya mtu, lakini fuata utaratibu.
Na pia tuwasii tu kwamba
Na sio siku nyeti kama hii ya kupiga kura. Mbona siku ziko nyingi mbele huko? Kwanza tarehe 29 tupige kura. Alafu sasa tukae sasa tufikirie maandamano, tuombe kibali.
alafu sasa tuanze maandamano.
Tukishaomba kibali, tukishapewa kibali, mbona hata mimi nitashika bango hivi na mimi na yangu vile vile ndani.
Naambia oya Mrilo, sikiliza Mrilo, mimi na barua yangu na maandamano, nataka maandamano ya amani ya hichi na hichi, naomba tu nipe kibali. Yeye ndo ajifikiria, aseme oya, kama unataka maandamano basi ngoja tujifikirie, lakini tunataka ya amani, sisi tutakupa.
Atakupa. Mm. Mm. Eh. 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 Na ulinzi tutakupa.
Na linzi tutakupa.
Eh. Eh.
Tutakupa yani polisi, kwa sababu tuna magari ya kinani yale.
Eh. Haya magari kikojozi tukashafungwa wakati huo. Kazi yake ishamaliza. Jamani, haya mambo tunachomekea tu.
Lakini kuwa mwazi, kwa sababu haya mambo ya maandamano sio mazuri, sio hayana afya kwenye hata kwenye taifa letu.
Mm. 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 Sio mazuri. Mm. Hayana afya kwa vijana na kwa wazazi vile. Hebu fikiria umetandikwa risasi, mzazi wako kakugharamia, pengine kakusomesha, kwanza kakukuza, kakusomesha gharama yote.
Gharama yote.
Sasa umefikia stage anataka kukutegemea mtoto wake, unaenda kujiingiza kwenye mambo ya kijinga, unatandikwa risasi.
Alafu au unavunjika mguu.
Au unavunjika mguu. Baadaye sasa umsaidie mzazi wako.
Kiungo ambacho Mwenyezi Mungu.
Sasa mzazi wako tena anaingia kwenye matatizo ya kukusaidia wewe kuombaomba. Maana sasa mguu mpaka kuja kukaa sawa sio gharama ndogo. Lakini wakati huo unatibua mguu, wakati huo una safari ya kwenda mahakamani. Kwa vitu vingine tusichukulie poa jamani.
Ni kweli.
Tusichukulie poa. Tujipime kweli.
Tujitafsiri.
Tujitafsiri.
Bana China ndogo.
Ila bado nasema wajinga wapo. Ndio maana ikaekwa siku ya wajinga.
Ya wajinga.
Wajinga wapo. Kama wewe ukijiona mjinga haya.
Ila Mange Kimambi kapoa sasa hivi.
Kapoa.
Maana kahamasisha we. Anaona watu sasa hivi wamesha switch kwenye, wanaona vitu vya utani tu wewe.
Kaona ngoma ngumu. Wewe unasema wewe uko Marekani huko tutie mkenge sisi huko.
Wanachukulia
Wewe mwenyewe Marekani umeshindwa kuandamana.
njoo hapa tukuone.
Njoo wewe uone cha moto.
Na wanaofuata mkumbo wake mimi ni wajitafakari. Anyway, China mimi nashukuru sana mzee baba.
Mm.
Bana, mashine za China ndogo hizi hapa sasa hivi ziko na silence. Bana, nashukuru sana. Sasa hivi bodi ya hii mashine umeirekebisha, umeweka silence.
Hamna kelele. Kwa sababu zinaenda dukani hizi.
Zina dukani hizi.
Ukifika dukani unaambiwa zimetoka China unapigwa. Kumbe zinatoka Kinondoni hapa.
Bana, nashukuru sana. China ndogo, namba yake iko hapa. Na kama ukitaka mashine unampigia simu and then unapata mashine. Mimi naitwa Abdi Millionaire AK namba na Ndugu yangu China hapa, China ndogo.
Hili darasa la elimu tunaelimishana. Sisi sio wanasiasa.
Sisi tushafikisha tulichokuwa nacho.
Sisi hatuna nongwa, hatuna nongwa na mtu, hatuna ugomvi na mtu. Tuna mshauri. Na kwenye ushauri kuna mali unachukua au unaacha, umeona?
au
Lakini asilimia kubwa sisi tunashauri vitu vizuri. Umeona? Kama kibaya, bahati mbaya sana.
Kabisa. Na tungisheni.
Na hatumkusudii mtu.
Na tungisheni pia. Tuna Wadada Plus. Bana, Wadada Plus, kama unahitaji mdada wa kazi ambaye
Mafunzo yote.
kapata mafunzo ya mapishi, malezi na usafi. Basi waone hawa hapa. Tangazo hili ndio la mwisho la Wadada Plus hili hapa. Ndugu yangu we, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Haya. Cheers man.
Unahangaika kutafuta dada wa kazi mwenye weledi, utu na utulivu? Basi jibu ni moja tu. Karibu Wadada Plus ujipatie wafanyakazi wa ndani wanaojua thamani ya nyumbani, waliopita darasani wakajua heshima ni nini, kwa uchapakazi mfano sioni, na zaidi ni smart akilini pia mwilini. Si hivyo tu, ni walezi wazuri wa watoto nyumbani. Ya nini uendelee kuhangaika? Fika katika ofisi zetu zilizopo Kinondoni Studio.